Ni mkoa ambao unakuwa kwa kasi sana na ni mkoa ambao una mazingira mazuri na wezeshi kwa kukua haraka kiuchumi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuliona hilo na kuendelea kutuwekea miundombinu wezeshi na hasa kwa kutuletea wataalamu wazuri ambao wanaweza kuangalia kubainisha fursa hizi kwa kushirikiana na wananchi, na kwa kufanya hivyo tumefikia mahala mkoa wetu unaenda kwa kasi katika maendeleo. Sisi mkoa wa Manyara tunafanya kazi kubwa ya kilimo na ufugaji. Wananchi wetu wanashughulika na kazi ya kilimo na mifugo, na tumeona ulipokuwa ukizunguka kwenye baadhi ya maeneo tumeendelea kuongeza thamani ya mazao ambayo yanapatikana ndani ya mkoa wetu. Umeona wachakataji wa maziwa, lakini pia umeona wachakataji wa bidhaa za ngozi na mambo mengine yanayofanana na hayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na hayo bado tunahitaji kuweka nguvu zaidi, tunahitaji kupata sapoti zaidi ya serikali ili kuendelea kuimarisha uchumi wa mkoa wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndani ya mkoa wetu tuna viwanda zaidi ya 200, lakini viwanda vingi ni viwanda vidogo vidogo. Bado tunahitaji wawekezaji wa viwanda vikubwa kwa sababu mali ghafi tunazo, lakini pia maeneo ya kuweza kuweka viwanda hivyo tunayo. Tumetengeneza sheria ndogo ndogo ambazo pia zinawawezesha wawekezaji kuweza kufika na kuweza kuwekeza kwa urahisi zaidi. Upatikanaji wa umeme, tumepita pale kwenye banda la TANESCO, wametueleza kwamba bado tuna kiwango kikubwa cha umeme ambacho bado hatujakitumia. Kwa hiyo hizo zote ni fursa ambazo zinaweza kutusaidia kupata viwanda vikubwa na kuweza kupeleka mkoa wetu ngazi za juu zaidi katika kujiimarisha kiuchumi.
Niendelee kutoa wito wangu kwa wajasiriamali na wawekezaji, nikiunga mkono hotuba ya mkuu wa wilaya akiwakilisha mkuu wa mkoa wetu dadangu Emanuela Kaganda kwamba mkoa huu una fursa nyingi, tuendelee kuzichangamkia. Mkoa wa Manyara tuna rasilimali nyingi, nimetaja, lakini pia nirudie, ikiwemo mbuga za wanyama, madini, mojawapo ambayo ndio yanatangaza hili haya maonesho ambayo ni madini ya Tanzanite ambayo hayapatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania, na si Tanzania kwingine kokote isipokuwa Manyara. Ndugu zangu, na maeneo mengine mazuri sana na bora ya kilimo. Hivyo basi haitoshi kusema tuna fursa, au wenzetu kwa lugha ya Babati wanasema potential. Potential kutamka ni rahisi, au fursa kusema ni rahisi. Tuna fursa, tuna fursa, tuna fursa, lakini kuzigeuza hizo fursa kuwa utajiri ni jambo jingine. Sasa hili lazima tuwe na mikakati mizuri sana tena ya pamoja kukuza, kutangaza, lakini na sisi wenyewe kuzitumia rasilimali hizo ambazo ndio tunasema fursa. Sasa mwenyekiti au makamu mwenyekiti TCCIA amesema mengi na mimi nimeyachukua kwa muktadha wa kuhakikisha tunaendelea sasa kubadilika kifikra, kwa sababu changamoto tulionayo tunaongea sana, sasa hatujabadilika fikra na matendo yetu ili yaweze kuendana na hilo tunalolitaja kila siku. Mosi, umesema vyema sana, tuna kazi kubwa ya kufanya sisi kama serikali Na kushirikiana na sekta binafsi kurasimisha biashara zetu.